Mtazamo moja. Daudi akaangalia jinsi walikuwa wote pamoja, akaenda kuangalia nia ya lile kundi, akaona hawa watu kumbe nao bako na nia ya kufikisha ili sanduku la Mungu Yerusalemu. Daudi akaangalia lengo yenye wale watu walikuwa wanalenga ndani ya mioyo yao, walikuwa tu wanalenga ile sanduku waifikishe wapi? Yerusalemu. Daudi akaangalia mtazamo wao, walikuwa wanatazamia wapi? Walikuwa wanatazama ile sanduku walifikishe wapi? Yerusalemu. Mhubiri anatuambia kwamba hilo sanduku la Mungu kwa sasa ni habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Vya kunishangaza kama watu wote wako na nia, lengo, mtazamo ya kutangaza habari njema. Benye vinanishangaza sasa, mafarakano inazidi kila leo, matengano inazidi kila leo. Najiuliza, Mungu, ni habari njema ndio watu wanatangaza wala ni habari chafu? Mungu atuhurumie. Amen. Somo letu liko ndugu kukaa pamoja kwa umoja ni kama mafuta ya damani yaliyoshuka ndevuni za Haruni mpaka upindo wa mavazi yake. Ndo kwenye Mungu anaautorize baraka hata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwa neno ndugu. Tutaingia ndani ya somo letu kinaganaga, ni ndani introduction kusudi tutakapoingia ndani ya somo usipotee. Sitaki kupoteza mtu. Tafadhali sana kijana, unaenda kwese baba ikala nakuletee. Amen. Nataka usikie neno moja. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ya neno ndugu. Maana ya neno ndugu ni nini? Katika maisha yetu ya kimwili, ndugu ni mtoto wa baba na mama. Sio tunasema ndugu yangu alikufa, ndugu yangu alizala, ndugu yangu alifanya hivi, ndugu yangu alifanya nini. Ndio vile tunasemaka. Lakini neno linatuambia kwamba wote waliompokea Yesu wamepewa uwezo ya kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wote waliompokea Yesu Kristo wamepewa uwezo, neno uwezo. Uwezo. President kuna uwezo ya kuamua kitu fulani na kinatendeka. Mamlaka. Haleluya, Mungu akubariki baba. Ubariki. Ndio maana ndugu kukaa pamoja pamoja. Kumbe mchungaji yuko pale. Nikitaka kuanguka ananiinua. Bwana Yesu asifiwe. Baba Mungu akubariki. Haleluya. Wote waliompokea Yesu wamepewa uwezo ya kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Maana yake nini? Katika muda na wakati huu, watu wote walio Afrika ambao wamempokea Yesu ni watoto wa Mungu.
Watu wenye wanaitwa Warundi sio watoto ya Mungu. Watu wenye wanaitwa Waganda sio watoto ya Mungu. Wenye wanaitwa Wamarekani sio watoto ya Mungu. Lakini ni watu ya Mungu. Naomba unifuate vizuri pale. Ila kama wewe ni Muganda, kama wewe ni Mkongomani, Murundi, Munyarwanda, sijui nani ambao wamempokea Yesu, sisi ndio watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio watoto ya Mungu benye tumempokea Yesu. Jiulize sasa, kama sisi tuko watoto ya Mungu, kisha sasa wewe unazala watoto yako 1, 2, 3, 4, 5. Leo hii unakutana na mtoto wako anasema, wewe huko ndugu yangu. Mwingine wewe sikujue. Mwingine mimi sikujue. Kama mzazi utajifikiriaje ndani ya kichwa chako? Na kipindi wewe unajua kama wewe ndio umezaa wale watoto, unajua kama ni watoto wako wote. Tunamshangaza Mungu. Mungu atuhurumie. Kanisa la jioni tunamshangaza Mungu. Mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaongoza ibada amesema neno ambalo limenigusa. Amesema ya kwamba watu leo hii kanisa zimekuwa za watu. Kanisa ya Kongomani, sijui kanisa ya nani, kanisa ya nani. Hakuna kanisa ya Mkongomani. Hakuna kanisa ya Murundi. Kanisa ni mwili wa Kristo. Ni mimi na wewe ambao tumempokea Kristo. Sisi ndo kanisa. Amen.